Wataalamu wa afya wanasema kuwa awamu mbalimbali za maisha zinahitaji ulaji wa chakula cha aina tofauti. Iwapo wewe ni mtoto, mwili wako unahitaji virutubishi ili kusaidia ukuaji wa mwili. Kama ni kijana, mwili wako una mahitaji maalum unayoyahitaji kudhamini makuzi ya kiafya ya mwili wako wakati wa utu uzima, na wakati unapokuwa mtu mzima unahitaji kuwa na uzito uliolingana na mwili wa wastani. Tukiangalia katika upande wa kina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha, nao pia wana vyakula vyao maalum wanaovihitaji tofauti kabisa na wanawake wengine. Uchunguzi wa kitiba uliofanywa unaonyesha kuwa hali ya kiafya ya mama mjamzito huwa na athari mbalimbali kwa mtoto atakayezaliwa. Vilevile kuna ushahidi mkubwa kuwa wagonjwa sugu au magonjwa sugu ya watu wazima kuanzia wakati ule mtoto bado akiwa tumboni mwa mama yake, akiwa katika hali ya kiluilui, yani fetus. Kwa hivyo akina mama wajawazito wanashauriwa kuzingatia vyakula wanavyokula kabla na baada ya kushika mimba. Sasa tuangalie athari na chakula kwa afya ya mtoto na virutubisho vinavyopaswa kujumuishwa katika mlo wa mama mjamzito. Chakula cha mama mjamzito kinaweza kuwa na athari kubwa muhimu kwa afya ya watoto kwa miaka mingi baada ya kuzaliwa. Miaka kadhaa ya hivi karibuni, jarida la lishe imechapisha makala tatu kuhusu athari za lishe ya mama mjamzito. Na hivyo basi unashauriwa kula vyakula hasa kwa hawa mama wajawazito, vyakula vyenye virutubisho vyote vinavyohitajika ili kuhakikisha kuwa watoto wao watakaowazaa wamerutubika vya kutosha wakati wakiwa kwenye mfuko wa uzazi. Hata hivyo, kile ambacho hatukubaliani nacho hivi sasa ni kwamba chakula cha mama mwenye mimba kinaweza kuwa na taathira chanya kwa afya ya watoto kwa muda wa miaka mingi baada ya kuzaliwa. Hivyo sasa imethibitishwa kuwa kile kitakacholiwa na akina mama wakati wa ujauzito, chakula ambacho kinakuwa kimejumuishwa virutubisho vyote vinavyotakiwa, kinaweza kuwafanya watoto wao watakaozaliwa kuwa waerevu zaidi. Kwani wataalamu wa afya wanasema kuwa hivi sasa wanaweza kuandaa kizazi kipya chenye watoto wenye akili zaidi, wenye akili sana kwa kula vyakula vinavyotakikana, vinavyotakiwa wakati wa ujauzito. Akina mama wajawazito ambao katika kipindi cha ujauzito hawakupata lishe bora isiyo ya protini na nishati ya madini na vitamini kwa ujumla huzaa watoto walio na uzito wa chini. Aidha, watoto hao huwa na uwezekano mkubwa wa kukumbwa na magonjwa ya kisukari katika kipindi cha utu uzima. Wapenzi wasikilizaji wangu, baada ya kufahamu sasa umuhimu wa kula lishe bora kwa mama mjamzito na athari zake chanya kwa mtoto atakayezaliwa, sasa tuangalie athari za unywaji pombe kwa akina mama wajawazito. Watu wengi wanafahamu madhara yanayotokana na utumiaji wa madawa ya kulevya na ya kawaida pamoja na uvutaji sigara wakati wa ujauzito, lakini wanawake wengi hawana ufahamu wa kutosha kuhusu madhara wanayosababishwa na unywaji pombe wakati wa ujauzito. Utasikia mume wangu au ndugu jamaa na marafiki wakimshawishi mama mjamzito kwa maneno kama vile, hebu pata kinywaji kitakuburudisha, kunywa mvinyo kidogo tusherekee mimba yako.
Chupa moja haiwezi kukuathiri bali itakusisimua tu. Hebu tusherehekee sikukuu na kadhalika. Nadhani wengi tumewahi kusikia maneno kama haya na ushauri usiofaa ambao hauna faida yoyote ghairi ya kuandaa madhara kwa mtoto atakayezaliwa. Athari za pombe kwa mtoto ambaye bado hajazaliwa. Unywaji wa pombe wa aina yoyote wakati wa ujauzito huwa na madhara tofauti kwa mtoto aliye tumboni mwake, huanzia zile za wastani hadi kubwa. Kumbuka kuwa mama anapokunywa pombe, mtoto naye hunywa pia. Kuna madhara makuu matatu yanayoweza kumsibu mtoto ambaye bado hajazaliwa iwapo mama yake alikuwa akinywa pombe wakati wa ujauzito. Kwanza ni kuweko hatari ya kubwa ya kutoka kwa mimba au kuzaliwa mtoto kabla ya miezi 9. Pili, chembe za mwili za mtoto aliye tumboni zinaweza kuathiriwa na anaweza kuwa na uzito mdogo na kuzaliwa akiwa na ulemavu zaidi ya mmoja. Tatu, chembe za ubongo wa mtoto huwa zinaweza kuharibiwa na pombe na mtoto huzaliwa akiwa na matatizo ambayo kitaalamu hujulikana kama fetal alcohol syndrome. Miongoni mwa madhara yaliyoweza kumpata mtoto ni kama vile kuzaliwa akiwa mlemavu wa mwili na kiakili au taahira kwa kitaalamu. Kwa upande wa kimwili, mtoto huweza kuathiriwa kuwa na mtindio wa ubongo au brain retardation. Mtoto anaweza kuzaliwa akiwa na kichwa kidogo sana na uso wake kuwa na mwanya mkubwa baina ya pua na mdomo. Kwa upande wa macho, wengine huzaliwa wakiwa na matatizo ya kuona, masikio hushambuliwa na baada ya magonjwa na kadhalika. Tukitazama sasa upande wa ukuaji wa mtoto, kuna mambo kadha wa kadha ambayo mama anaweza kuyafanya ili kuandaa msingi bora kwa kuwa mtu mwema. Acha pombe kabisa, na kushauri usinywe pombe kwa sababu pombe ina madhara. Na kama wewe basi ni mara yako ya na hivyo utakuwa wa kwanza katika chaneli yetu. Nikutakia afya njema basi wewe na mwanao aliye tumboni. Bye bye.